Moja mara baada ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa kufungua kikao cha pili cha baraza la bajeti la wafanyakazi kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA, wajumbe hao wamefanikiwa kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Safari hii imeanzia hapa stesheni katika ujenzi wa stesheni ya kisasa ambayo hii ikikamilika itakuwa ni miongoni mwa stesheni za mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Msafara huu wa wajumbe wa baraza ukiwa chini ya kaimu mwenyekiti Bi Amina Mossad, katibu wa baraza hilo Edwin Kalisa, wameongozwa na meneja mradi msaidizi ujenzi wa reli Dar es Salaam hadi Morogoro mhandisi Ayubu Mdachi. Wajumbe hawa wameweza kushuhudia ujenzi huu ukiwa katika hatua mbalimbali ambapo hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 73 huku kazi zikiwa zinaelekea mwishoni kabisa. Wakiwa njiani wameweza kushuhudia ujenzi wa stesheni mbalimbali ikiwemo hii ya Pugu na ile ya Soga.
Karibuni karibuni ndugu wajumbe, hapa ni station yetu ya Soga, kilomita 51 kutoka Dar es Salaam. Tumesimama kwenye platform hii. Hii platform ina urefu wa mita 400 na kama mnavyoona track yetu ni CWR. CWR kwa maana ya kwamba hakuna gap, imekuwa connected, imeungwa kwa method inaitwa flash butt welding. Kama mnavyoweza kuona kwenye joint hapo, baada ya kuunga una grind inakuwa smooth. Hii ile kule ni main line, hii hapa ni loop. Hii hapa inaweza ikachukua urefu wa kilomita 2 kama nilivyokuwa nimesema, treni yetu urefu wake itakuwa na kilomita 2. Kwa hiyo urefu wa hii loop ita accommodate hizo kilomita 2 za treni.
Mfumo wa ukataji tiketi utakuwa ni wa kisasa kabisa pindi shirika litakapoanza uendeshaji wa treni zetu kama inavyoelezwa na mhandisi huyu mtaalam.
Kuna kama mifumo miwili hivi muhimu ya wateja ambayo tutaiweka. Kuna moja wa tiketi kama alisema project manager mwanzoni mapema kwamba tutakuwa na mfumo wa ticket online ambayo itawawezesha wateja kukata tiketi online au kukata hapo ndani ya station. Kutakuwa kuna booth za kukata, lakini pia kutakuwa na mashine ya kukatia tiketi inaitwa automatic vending machine. Kwa hiyo mtu anaweza akaja stesheni bila kumuona mfanyakazi yoyote, akakata tiketi, akaingia kwenye treni, akaondoka. Na in fact kutoka kule ndani kuja huku kwenye platform kutakuwa kumegawanyika. Kwa hiyo mtu akikata tiketi hawezi kuingia bila kuwa na tiketi. Atapitisha sehemu, ataswap, ndio itamwezesha ataingia.
Wakiwa katika kambi ya Soga, ujumbe huu umeweza kushuhudia kiwanda cha utengenezaji mataruma ambacho kina uwezo wa kuzalisha mataruma 1500 kwa siku moja. Na ukumbuke tu mtazamaji, katika kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro chenye urefu wa jumla kilomita 300, mataruma 500,000 yatakuwa yametandikwa. Mtazamaji, kwa taarifa yako tu, mradi huu umetoa ajira nyingi kwa wazawa, wakiwemo wahandisi na Watanzania wa kawaida. Kutokana na hilo, wahandisi wetu wazawa wamezidi kujifunza ikiwa ni pamoja na kupata ujuzi mpya. Amina Mossad ni kaimu mwenyekiti wa baraza hili.
Leo tumekuwa na ziara ya mafanikio sana pamoja na baraza la wafanyakazi, ambalo baraza hilo ni wawakilishi wa wafanyakazi. Tulianza siku ya Jumamosi tarehe 15 na 16, na leo tarehe 17 tulikuwa tunahitimisha baraza hilo. Na kama tunavyoelewa, baraza la wafanyakazi ndio wawakilishi wa wafanyakazi, ni bunge la wafanyakazi. Lengo kuu ilikuwa ni kupitisha bajeti ya 2020 2021. Lakini pamoja na hayo kuangalia mustakabali mzima wa taasisi yetu ambayo sasa hivi inaendesha mradi mkubwa sana wa SGR, mradi wa kitaifa. Hawa kama wabunge wawakilishi wa wafanyakazi wana sababu kubwa sana ya kuelewa mradi wao unakwendaje, kwa sababu wao ni wawakilishi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tulikuwa tunafanya ziara Tumejionea mafanikio makubwa katika mradi huu. Tumeona ujenzi wa reli unavyoendelea. Wafanyakazi wamefurahi. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Ni mradi wa aina yake. Tumeonana na mkandarasi anayejenga, ametupa experience yake kwa Tanzania na anaisifu sana nchi yetu. Wafanyakazi wako committed na hawakutegemea kupata workforce kama walioipata. Sehemu zote walikuwa wanafanya 50% kwa 50%, lakini huku kwetu wamekwenda kwa asilimia kubwa sana. Mradi umechukua almost 53.3% ya wafanyakazi wa Tanzania. Hiyo ni ya kujivunia, na hao ni kwa engineers vile vile, lakini hao tunaongelea ni leba. Sisi tunapenda tu kuishukuru serikali, tunashukuru kwa niaba ya management, kwa niaba ya board, kwa niaba ya wafanyakazi wa TRC. Tunarudisha sifa kwa serikali yetu na tunaishukuru sana, na tunaahidi kuendelea kuilinda miundombinu na kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha TRC inashiriki kwa kiwango kikubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu.
Mtazamaji, Reli TV imezungumza na katibu wa baraza la wafanyakazi. Huyu ni Edwin Kalisa ambaye amezungumzia ujenzi wa reli hii mpya ya SGR.
Tunapoangalia mradi huu tunaangalia jinsi unavyojengwa, tulivyopita njia nzima na wapi ile material ya kujenga reli inaanzia. Hapa tuna sleepers ambazo ni za zege. Kweli wajumbe wameona, na ni njia mojawapo ya kuwafanya wajumbe waweze kuown huu mradi ili kuweza kutransmit hizi taarifa ziende kule wanapotoka. Mradi wetu unaendelea vizuri mpaka Makutupora, ila kwa sababu tuna kikao kingine mwezi wa 8 ambacho ni vikao vya kawaida vya baraza la wafanyakazi, tunafikiria ili baraza pia tulipeleke Kilosa, waende waangalie yale matundu yanayotobolewa kwa ajili ya kupitisha treni chini.
Mtazamaji, kama tulivyoshuhudia ujenzi huu wa reli, zipo stesheni zetu ambazo zimesanifiwa kwa mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Mfano, stesheni hii ya Dar es Salaam imesanifiwa kwa muonekano wa madini ya Tanzanite ambayo hayapatikani sehemu yoyote ile zaidi ya Tanzania. Stesheni zote za kati ikiwemo hii ya Pugu, Soga, Ruvu na hata Ngerengere, zote zimesanifiwa kwa muundo wa kilemba cha mwanamke wa Kitanzania. Hii ndiyo fahari ya Tanzania. Kuhusu maendeleo ya stesheni hizi, mjumbe wa baraza ambaye pia ni kaimu mkurugenzi wa miundombinu kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoe Sahani anasema.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu baada ya baraza na mikakati mbalimbali ya shirika hasa kupitisha bajeti, tumejikuta kwamba tunatembelea mradi wetu wa SGR ambao na wajumbe wengine wamejionea. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Tumeona station yetu ya Dar es Salaam iko kwenye 65%, station yetu ya Pugu ambako kutakuwa na freight pamoja na passenger iko 85%. Tumekuja station ya Soga iko 90%. Kwa kweli kazi inafanyika nzuri sana. Kinachotakiwa ni sisi wanareli kujiandaa jinsi ya kuendesha hii SGR.
Peter Mtei na Elizabeth Msemwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa muda mrefu wa shirika la reli ambao wamelitumikia shirika hili kwa mafanikio makubwa na sasa wanajiandaa kustaafu. Kutokana na kujituma kwao, shirika la reli linaona wasiondoke kimya kimya, na hapa wanapewa zawadi ya hundi kila mmoja kama sehemu ya kuutambua mchango wao uliotukuka. Hakika kujituma kazini kunalipa. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.